Sauda, mambo vipi?
Poa.
Tuangalie basi kidogo. Najua Alidi kaondoka kwa hasira, lakini tutapata nafasi ya kuzungumza naye vizuri tukitoka hapa. Na wakati huu ama muda huu ningependa kuweza kukusikia na wewe walau machache kutoka kwako Sauda. Usijisikie vibaya. Sawa?
Lazima nijisikie vibaya.
Sawa, tunaweza tukaongea kidogo Sauda, kama ambavyo nilikwambia mwanzo, jikaze tu tuweze kuzungumza hata walau mawili matatu peke yake. Jitahidi tujitahidi tujikaze na nini tuweze kuzungumza kidogo. Umekula?
Ndiyo.
Umekula nini?
Gari.
Ugali.
Ndiyo.
Umeshiba na uko sawa kabisa?
Nipo sawa.
Sawa, tuangalie angalia basi kidogo tuweze kuzungumza. Pole sana pia kwa yale yote ambayo ameweza kukukuta kwa namna moja ama nyingine.
Nishapoa.
Okay. Siku ile tulikuwa tumezungumza lakini tuliambiwa kwamba tusiwaulize maswali mengi sana na mtaalamu. Lakini mwisho wa siku sasa imetubidi tuweze kufika kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa upande wenu. Unaishi vipi na kaka yako kwa sasa? Yaani mazingira yenu halisi mnaishi vipi?
Sasa hivi tunaishi vizuri tu.
Mnaishi vizuri kama mwanzoni ama kuna utofauti?
Kabla hajatokea matatizo. Tunaishi vizuri kama kabla hajatokea matatizo.
Okay. Na wewe unafahamu yale yote ambayo alikuwa amekukuta?
Kusema ukweli mimi hata sielewi.
Lakini umeniambia kwamba kabla matatizo, maana kama kuna matatizo ambayo uko unafahamu.
Kuna watu walikuwa wananionyesha yani video.
Watu walikuwa wanaonyesha video.
Walikuwa wananionyesha video. Yaani najisikia vibaya nikiziona.
Ni watu gani ambao walikuwa wanakuonyesha video?
Watu tu majirani majirani.
Na alikuwa anakuambiaje?
Na alikuwa ananiambia mimi nina mahusiano na kakaangu.
Alikuwa anakuambia?
Nilikuwa na mahusiano na kakaangu.
Ina maana kipindi kile chote ulikuwa huelewi chochote kile.
Nilikuwa sielewi kitu.
Pole sana.
Nishapoa.
Na mtaani anazungumziaje jambo hili na wanakuambia hasa vitu gani tukiachana na swala kwamba ulikuwa katika mahusiano na ndugu yako, na baada ya kuweza kuwa katika hali ya kawaida nini ambacho nakizungumza?
Mtaani watu wanaongea mengi tu. Yaani mimi nashindwa kuyavumilia.
Unashindwa kuyavumilia.
Ndiyo, ndio maana kakaangu ananiambia nisisikilize watu. Yaani anaponituma niende, niwahi kurudi, nisisimame simame na watu. Hivyo yani.
Sawa. Na wewe kwa sasa unafanya shughuli gani? Mara baada ya kuweza kuwa katika hali hii, kuna shughuli yoyote ambayo unaifanya?
Hapana, kwa sasa hivi sina shughuli yoyote. Namtegemea tu kakaangu.
Na unatamani kufanya shughuli gani?
Yoyote ile itakayopatikana mimi nipo tayari kufanya. Sitaki tena kumtegemea kakaangu.
Aisee, pole sana. Pole sana, na tumshukuru Mwenyezi Mungu amepita, na japo tuliambiwa kwamba ni kwa ufunguzi wa awali. Hapa nazungumza na wana King Paul. Jamani, mtaalamu alisema ni ufunguzi wa awali. Tuombe Mwenyezi Mungu hii hali ambayo tunaona hapa iweze kuendelea Waendelee kuheshimiana na mambo yakae poa. Na bado mnakaa chumba kimoja?
Kwa sasa hivi kutokana na mazingira hapa yenyewe tumehifadhiwa tu. Kwa hiyo tunakaa chumba kimoja, ila kakangu analala chini, mimi nalala kitandani.
Unahisi kwamba umemkosea kakako?
Nahisi nimemkosea sana kakaangu.
Na unahisi ni nani mwenye makosa baina yako wewe na kaka?
Kila mtu anajiona na makosa kwa upande wake. Hata kakaangu na yeye anajiona na makosa na mimi pia najiona na makosa.
Okay. Nimependa sana jibu lako kwa namna moja ama nyingine. Hujataka kumhukumu kakako na nimekuuliza kwa makusudi fulani, lakini jibu nimelipenda zaidi kwa sababu inaonyesha wazi kwamba unamheshimu na unampenda sana kaka yako. Hilo nikupe hongera Sauda. Na umeweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kazi. Mimi naamini wana King Paul TV wanakutazama, wanakusikiliza na kufuatilia. Basi kwa namna moja ama nyingine naamini kwa yote ambaye anaamini kwamba ana kipengele chochote ambacho anaweza kukusaidia katika upande wa kazi, basi ataweza tu kutucheki, alafu tutaweza kukuunganisha moja kwa moja na Sauda kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye na kuweza kufahamu mengineyo mengi zaidi. Sauda, naona miaka mingapi?
Be? 20.
Ngapi?
20.
20.
Ndio.
Na ushakuwa katika mahusiano wewe kama wewe?
Hapana, sijawahi.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Sawa. Kwa sasa upo na kaka, na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kuna baadhi ya vitu ambavyo unapitia, labda ikitokea challenge mtu anahitaji awe na wewe, najua wewe ni mtu mzima, unahisi kwamba itakuwa ni rahisi kumkubali kwa sababu upo katika matatizo, ama unahisi ni kitu gani ambacho utaweza kukifanya katika maamuzi?
Kwanza nitamshirikisha kakaangu, tutaangalia akilizia mimi kuwa na yeye na huyo mtu, akimwona yupo vizuri basi tutakuwa naye.
Kwa sasa uko tayari kuwa katika mahusiano,
Ikiwezekana hata ndoa kabisa.
ikiwezekana hata ndoa kabisa? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Yes.
Na wewe ni Muislamu pure, si ndio?
Ndio.
Safi sana. Mimi napenda watu design kama nyie kwa upande wa kuweza kujieleza, lakini pia mnakuwa wazi sana. Na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akubariki, akupe afya na nguvu, lakini pia akuongoze kwa mengi ambayo unayoyahitaji. Leo Sauda, najua hatuwezi kuzungumza mambo mengi sana sababu najua hauko sawa bado. Ila tu nitafurahika sana siku kukukuta maybe kama ukiwa katika hatua nyingine kwa namna moja ama nyingine, huenda upo katika kibarua chako ama upo katika nafasi ambayo itakupa faraja na furaha ambayo hata mimi nikisema tuzungumze basi tutazungumza kwa furaha zaidi, na nakuombea zaidi Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Okay, sawa. Lakini hapa nimeona kuna kitu ambacho kakako ameweza kuzungumza, kama anataka kuanzisha malipo ama kufanya malipizi kwa mganga, unaweza kumshauri kitu gani kakako kwenye hili?
Kwa sasa hivi siwezi kumshauri kitu kwa sababu maamuzi yake, alafu akishaamua kakaangu mimi namjua mwenyewe, yani akiamua lake hamna mtu anaweza kumzuia.
Ana hasira sana eh?
Hata mwenyewe namuogopaga akiwa na hasira.
Wewe uweze hata kujaribu kuweza kuzungumza naye?
Siwezi. Siwezi kumshauri chochote kwa sababu hawezi kunisikiliza.
Hawezi kukusikiliza.
Ndio.
Aise. Lakini unahisi kwamba ni njia sahihi ambayo yeye anaifanya, ambayo anataka kuifanya?
Kwa mimi naona sahihi kwa sababu ametutafutia matatizo mengi na makubwa. Kwa hiyo mimi naona kakaangu yupo sawa.
Aise.
Sawa, mimi naona tu nisizungumze mengi. Tutazungumza mengi siku nyingine Mungu akitujalia uzima kwa mara nyingine tena. Lakini mimi nawazidi tu kukuombea yale yote mema. Mungu akubariki zaidi. Kwa hiyo usiku unajua utakula nini ama ratiba ndo hazieleweki?
Sijajua, mimi namsikilizia kaka.
Na kaka yeye anajishughulisha na nini?
Mimi bado hajaniambia ajishughulisha na nini. Labda muulize mwenyewe.
Kwa anakuwa anahangaika na lakini akirudi kidogo 200 300 hazikosekani.
Tunashukuru Mungu.
Basi sawa. Mfuatiliaji King Power TV, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Najua Sauda hapa kidogo hayuko sawa sana, lakini sio mbaya. Tutajaribu kuangalia nini ambacho kitazidi kuendelea kwa upande wao, yeye pamoja na kaka yake ambaye ni Khalidi. Kwa lolote lile, angusha komenti zako hapo chini, usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification, mambo yatakuwa poa kabisa.